Mbunge wa jimbo la Mpendae ambaye pia ni mfanyabiashara maarufu visiwani Zanzibar, Salim Turki, ameendelea kutoa sadaka ya fedha taslim kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi jimboni humo, lengo likiwa ni kuwawezesha kujikimu na futari baada ya kuahirishwa kwa futarisho ya kila mwezi wa Ramadhani kwa kuepuka mikusanyiko. Turki ambaye anaendea mwishoni mwa awamu yake ya pili kuliongoza jimbo hilo, amebainisha nia yake ya kugombea katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2020.
Sasa hivi tunamaliza, tuko ukingoni, na kipindi hiki cha Ramadhani ni kipindi kigumu sana, hasa ukiangalia kazi zote zimeharibika, maisha yamekuwa magumu, ajira zimepungua, watu wanapunguzwa makazini. Kwa hivyo nikaona nitumie fursa hii kuwashukuru kwanza kwa kunichagua katika kipindi hichi kingine cha pili cha miaka 5, lakini pia kuchukua fursa hii kuwashukuru na kuwaaga kupitia kwamba hii ni Ramadhani ya mwisho. Kwa hivyo kama nikirudi tena mwakani nitakapogombea tena nikapata ridhaa zao tutakutana, lakini nikaona nitumie Ramadhani hii kwa sababu tushazoea miaka yote Ramadhani tunakutana. Kwa hivyo safari kwa sababu vyakula vinakatazwa na nini, ndio nikatoa hiyo posho ndogo kuweza kuwasaidia wanachama wangu wote wajisikie. Na ninashukuru hili lilipata baraka la chama, tuliitisha kikao cha chama tukafanya na wakaona ni jambo jema la kuweka alama ya kuondokea. Kwa hivyo leo na baadaye, unajua kuja kutafutana, hata nikisema nitoe shukrani itakuja kuonekana lugha nyingine, lakini hapa ni lugha ya kusaidiana katika mwezi huu wa Ramadhani, na chama changu kinapenda mshikamano, umoja, tushirikiane. Kwa hivyo tumefanya hili na ninashukuru watu wote wametikia wito vizuri, zoezi limeenda vizuri.
Katika hafla hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa tawi la CCM Mpendae, wajumbe mbalimbali wa hafla hiyo wamepewa nafasi ya kutoa maoni.
Na inshallah nawaomba wanaopiga kura za maoni watuletee watu ambao jamii inakwenda nao, kwa sababu huko chini, huko chini, huko chini, huko chini kwa wananchi ndio wenye matatizo. Sasa tuwasikilize jamii inavyokwenda na kura ya maoni uende nao, sio wakae kwenye kura ya maoni wakati umefika wakapokea bahasha zao nene nene, tukachaguliwa watu waliokuwa hapo. Chama kitakwenda vibaya na tutakieka vibaya. Jamani, twende na jamii, tupite chini, tuulize, ila tuwaletee wananchi viongozi ambao wanawahitaji katika jimbo la Mpendae.
Sasa tunamuombea Mwenyezi Mungu na tujiombea sisi wenyewe, kwa sababu sasa hivi tuna mtihani wa ugonjwa. Sijui kama tutafika au hatufiki, kwa sababu tuko katika mtihani mkubwa. Tujiombee sisi wenyewe raia na tumuombee mbunge wetu, angalau kama tutafikana sote, hapo ndio tutajua uamuzi wa kufanya. Na uamuzi tunao, hauna kubabaika wala hakuna kuwazima. Mwenye macho ambii tizama, na tunatizama sisi kazi ambayo inafanyika kwa miaka 5, tumeona hali ilivyo shwari.
Tumezungumza pia na baadhi ya wajumbe kuona wamepokeaje hatua ya Turki kuendelea na utamaduni wa kutoa futari katika jimbo hilo.
Nashukuru sana kwa mheshimiwa wetu mbunge kwa kuadhimisha miaka yake 5 kwa kutupa futari hii ya mwezi wa Ramadhani. Tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu amzidishie. Tunamwombea kwa kila raheli.
Tunashukuru tumepokea vizuri iftari aliotupa mbunge. Ni si mara ya kwanza hii, ni utaratibu wake toka alivyoingia madarakani. Kipindi chote alichokuwa madarakani, kila mwezi wa Ramadhani anatupa iftari ya jimbo zima na mabalozi kutupa iftari. Kwa hivyo tunamshukuru, tunamwombea dua Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Utamaduni huu uendelee, kama atakuja yeye kuomba tena akipata ridhaa ya viongozi. Kwa hivyo tunaomba utaratibu huu uendelee, au kama atakuja mwingine tunaomba utaratibu huu aufate kama alivyokuweko yeye mbunge wetu, lakini tunamwombea dua arudi madarakani.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.